Tumefurahia kile ambacho tumekiona kwa sababu mwalimu wetu amefanya mchanyato leo wa kujaribu kuingiza vijana ambao tumesafiri nao kutoka under 20. Wamedeliver kile mwalimu ambacho alikuwa anakitaka, lakini mwalimu mwenyewe binafsi amefurahishwa na beki wa kati ambaye amemuongeza kwenye timu leo na Chiwalanga na wote ambao wameshiriki kama vijana, ukizingatia kwamba ni mechi yao ya kwanza na yeye he's very happy with them. Kuhusu matokeo ya mchezo, sio kitu ambacho mwalimu anakifurahia wala timu yenyewe kwa ujumla, lakini pia kama haitoshi, overall tulikuwa tunatazamia tuanze vizuri ili tu boost, lakini kupata pointi moja sio jambo ambalo tumelifuata huku Unguja. Unfortunately tumekosa baadhi ya wachezaji wetu wengi muhimu ambao wameumia kwenye mazoezi, baadhi jana na wengine walikuwa na injury ndogo ndogo ambazo tumetoka nazo Dar es Salaam, zimeendelea kuwa kwenye kuwasumbua. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wote wana momentum hatujakuwa nao leo, tunadhani kwamba tutakuwa nao kwenye mchezo unaokuja. Ni watoe hofu mashabiki wetu, watafurahia kile ambacho watakiona kwenye mchezo unaofuata.
Na kwa faida ya mashabiki, ni wachezaji gani ambao wana injury hizo ndogo ndogo na
Ni wengi kiasi kitakuwa ni shida kidogo kuwataja mmoja mmoja, lakini tuna asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha kwanza ambao wana injury ndogo ndogo sana. Pengine ingekuwa mwalimu angewapa nafasi ya kucheza leo, walikuwa na uwezo wa kucheza, lakini wasingepata ile full recovery ambayo walikuwa wanapaswa kuipata. So tutatumia kupumzika kwao leo kama walivyopumzishwa jana kwenye mazoezi na kesho pia. Baada ya hapo tutaona kesho kutwa kwamba wanakuwa vipi kwenye mchezo wetu unaofuata.
Suluhu hii ya leo inaleta picha gani kwenye michuano hii kwa Azam FC?
Tafsiri ni kwamba tumekutana na timu mbili bora. Mlandege ni mabingwa watetezi wa hii michuano, na nafikiri kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wanakuja kucheza na Azam FC, obvious walikuwa wamejiandaa zaidi kucheza na timu ambayo itakuwa na haiba ya ubingwa, sio? Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tukutane na vitu kama hivi. Unfortunately ilikuwa ni mechi tough, watu wamegongana sana uwanjani, ilikuwa ni kuingiana maungoni sana. Mwisho wa siku hakuna ambaye amepoteza mchezo. Bad luck, tulikuwa tunategemea tuwe timu ya kwanza kufunga goli kwenye huu uwanja, lakini imekuwa tofauti na ambavyo tulikuwa tumedhania. Na nataka niwaambie watu kwamba michuano ya Mapinduzi always kwa timu za bara dhidi ya timu za Unguja haijawahi kuwa mechi nyepesi, haijalishi ni timu za daraja gani zinakutana. Lakini pia michuano yenyewe mara nyingi margin ni magoli 2-1, 1-1, 2-1, 3-2, yani iko kwenye margin hiyo. Kiasi cha tofauti ya magoli ambayo yanafungwa watu kupishana ni tofauti, au mechi imalizike kama ilivyomalizika mechi yetu. Kwa hiyo kwetu sisi it's a disappointment kwa mashabiki wetu, tunaichukua hiyo kama disappointment ya kutufanya tuwe motivated kwenye mchezo unaokuja, lakini haijatuvutia hata kidogo. Though tunawapongeza Mlandege, wamekuwa na mchezo mzuri. Nasikia hapa wakati tunaingia kwenye locker room wanashangilia kwenye technical bench yao. Kwetu kule kwenye dressing room yetu kule pamesizi, kwa sababu tunaamini kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kushinda huu mchezo, lakini haikuwa bahati.